Haya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana, anaongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Daktari Dalali Hakwea Hakwea amekuja na mradi wa viwanja ambao unajulikana kama Hakwea Property. Ni viwanja ambavyo vinavyopatikana hapa ni Yombo, ambao Yombo hii ipo jirani kabisa na Kitonga, ambao ndio Kitonga iko ndani ya wilaya ya Ilala. Jimbo letu la Kivule ndipo vinavyopatikana viwanja hivi. Hivi viwanja kila kiwanja kimoja kimeangalia barabara ya mtaa yenye ukubwa wa futi 20 kwa ya futi 20. Kila barabara zetu tumezitoa zenye ukubwa wa futi 20 kwa futi 20. Viwanja vyetu vina ukubwa wa square mita 20 kwa 20. Viwanja vyetu vina ukubwa wa square mita 20 kwa 20 tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa ya viwanja vyetu. Viwanja vyetu vipo katika mtaa kabisa, kila unavyoona. Viwanja haviko mbali kabisa kutoka pale stendi ambayo ni tunaposema ni Kitonga, kutoka stendi ya Kitonga pale kona katika barabara ya lami kuja katika viwanja hivi. Ukichukua bodaboda ni shilingi 1500, ukichukua bajaji ni shilingi 1000, bajaji ni shilingi 1000 mpaka shilingi 500 inategemea. Lakini viwanja kiwastani ni vizuri sana. Ninavyosema viwanja ni vizuri, viwanja ni vizuri, ni vizuri sana. Hivi sio vya kuacha tajiri, wala sio vya kuviacha tajiri. Kama pesa unayo, basi mimi nikushauri tajiri yangu uje uangalie viwanja ambavyo ni mradi mzuri kabisa ambao unaletwa kwako na Daktari Hakwea Hakwea. Mradi huu unajulikana kama Hakwea Property, ni viwanja vinavyopatikana Yombo. Yombo hii ni barabara ambayo moja kwa moja ukiendana nayo unakwenda unatokea Mkuranga. Barabara hii ambayo inatokea Mkuranga imeingilia pale Kitonga mjini stendi. Kutoka pale Kitonga mjini stendi, barabara ya lami kuja katika viwanja hivi, bajaji ni shilingi 1000, pikipiki ni shilingi 1500. Viwanja vyetu tumevikata katika ukubwa wa square mita 20 kwa 20, square mita 20 kwa 20. Bei yake ni shilingi milioni 2 tu, bei ya ofisini, bei elekezi ni shilingi milioni 2 tajiri. Kama unavyoona mazingira ni mazuri. Kama wewe ni mpenda ardhi, kama ni mpenda ardhi ndugu yangu, huwezi kuacha. Nachokushauri mimi na kukupa maelekezo, unavyoiona Posta, unavyoiona Mbagala rangi tatu, unavyoona pale Kariakoo, unavyoona Mlimani City tajiri, pia kulikuwa yako pana mazingira kama haya. Lakini leo hii ukienda ukigusa ardhi Kariakoo, Posta, mwenzangu na mimi au hata matajiri wengine wanashindwa kumiliki ardhi pale Posta kutokana na bei iko juu. Lakini mwanzoni palikuwa ni mapoli, wazee wetu wamekata mapoli pale Kariakoo, Mlimani City, Kariakoo, tunasema Posta, tunasema Mbagala, sehemu zote za miji zile ambazo umeona zimechangamka tajiri zilikuwa ziko kama hivi kama unavyoona. Sasa leo hii wewe unashindwaje kuja kuchukua kiwanja hapa tajiri, ambavyo ni viwanja vinavyopatikana Yombo Mpela? Ni viwanja ambavyo ni vizuri kabisa. Na vile vile kwenye bei yetu ya milioni 2 kuna ofa. Vile vile katika bei yetu ya milioni 2 kuna ofa kwa wewe mpenda ardhi. Kama unachukua viwanja vingi, basi utapata ofa. Kuna punguzo la bei kama unachukua viwanja vingi. Inategemea unachukua viwanja vingapi. Unaweza ukapunguziwa 50,000, unaweza ukapunguziwa 100,000. Inategemea unachukua viwanja vingapi tajiri. Viwanja vyetu ni vizuri sana. Viwanja vyetu ni vizuri sana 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 tena sana. Kufika hapa site, bodaboda na kuleta mpaka hapa site kwa shilingi 1500 kutoka pale Kitonga. Kutoka pale Kitonga bodaboda anakuleta mpaka hapa site kwa shilingi 1500 tu, bila kipingamizi wala bila makelele. Tajiri, uzuri wa viwanja vyetu vipo mjini. Uzuri wa viwanja vyetu vipo mjini. Sio unanunua kiwanja unakwenda kuanza mji wewe, hapana. Unanunua kiwanja mji tayari watu wameshaujenga. Unanunua kiwanja mji tayari upo. Unakuja kuendeleza makazi. Unakuja kuendeleza makazi, unakuja kuendeleza mji. Tofauti na wale wengine wananunua mashamba yako mapolini, yako mbali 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 sana sana sana. Hata mtu unanunua kiwanja Unajiuliza, mimi naanza kujenga lini? Na je, hata nikijenga nitampata wapi jirani? Lakini huku kwetu sisi unanunua kiwanja Yombo Mpela hapa, unaanza makazi yako wewe ya kujenga. Uzuri viwanja vyetu tayari watu wameshaanza kujenga. Na achana na kujenga, tumenunua shamba hili, mradi wetu upo katika makazi ya watu kabisa kama unavyoona, watu wanaishi, mazingira ni mazuri, nyumba za kisasa, watu wanajenga, wengine wale kule wanapaua kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri. Kazi ni kwako, unangoja nini wewe mwenzangu? Kuna wenzio tayari wameshawahi, wameshachukua viwanja. Mimi nikushauri kitu kimoja, fanya haraka sana, nipigie simu katika namba yangu ya Tigo 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Nenda kwenye Airtel ni 0787 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Nipigie haraka sana, niambie dalali Hakwea Hakwea, nahitaji kuja site nione viwanja. Nahitaji kuja site nione viwanja. Barabara ni kubwa nyingi sana kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Wewe cha msingi ni kuja kutazama ardhi, maisha mengine yaendelee. Bei ni milioni 2, bei elekezi kutoka ofisini ni shilingi milioni 2 kama unavyoona tajiri. Hatuna tamaa, hatuna tamaa kabisa, hatuna tamaa na bei. Lengo letu ni kumfanya kila Mtanzania amiliki ardhi, kila Mtanzania amiliki nyumba. Mimi nasema na kukumbusha tena, hakikisha unatembelea peji zetu za Instagram, peji zetu za Facebook, peji zetu za chaneli zetu za YouTube pamoja na TikTok tajiri. Asante. Nawapenda sana, Mungu awabariki.